Ninashukuru tena mpendwa kuwa pamoja na wewe na ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Neno la Uzima. Hiki ni kipindi kizuri tena ambacho tumejaliwa na Mungu. Siye mtu kakuwezesha, siye mtu kaniwezesha, bali Mungu tunayemwabudu ndiye anatukubali tena tusimame mbele za taifa lake kwa kumtukuza kupitia neno lake. Ni wakati mzuri sana ambao ninakusihi tena ujitoe kama unavyojitolea kusikiliza, na kusihi sana usogeze kiti, tukae tusikilize mafundisho ambayo itaenda kutubariki. Tuombe Mungu. Asante Mungu kwa baraka za leo tena. Bwana wetu Yesu, Mungu mkuu, Mungu wa kazi hii, ninakusihi usinipite. Ninajitoa mbele zako katika kukusihi unihurumie. Nitakase na utakase kila atakayesikiliza neno hili. Tusaidie sote, utuunge, utufunge pamoja kwa kamba ya utakatifu. Tusafishwe na mbingu. Roho Mtakatifu zihirike kwa wakati huu. Usitike jina lako lichezewe. Usitike kazi hii ivurugwe na nguvu zozote zile. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume cha yoyote yale ambayo hayako tayari kusikiliza neno la uzima. Mungu tawala, Mungu haribu mipango ya kuzimu. Ninaomba uniazime maneno ya mbinguni. Ruhusu kwamba nisikie sauti ya upole ikinineneza na mimi nikanene kile unataka. Asante Mungu kwa kuwa leo ninajua utatenda. Ninajua utanena, maana neno lako ni uhai wetu, neno lako ni nguvu zetu za ushindi. Na kwa neno hili imani itaumbika tena, kwa jina la Yesu, amen. Ninakusihi sana mwana wa Mungu, maombi yako yafike kwa Mungu ikiwa imani inasimama. Tufungue maandiko matakatifu. Tutaongea neno ambalo unalisikiaka kila mara, na tangu ukiwa mtoto mdogo, ikiwa ulikomaa katika imani ya Ukristo, uliyafundishwa haya maneno ambayo sio mageni. Neno hili linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa 39 mpaka 42. Jean chapitre 11 verset 39 jusqu'à 42. Pale ndani au hapa juu tutapata neno linagusia ondoa jiwe. Ulishakawahi kufundishwa hili neno, wakakwambia ni mashaka, wakakwambia ni woga. Amen. Ile tafsiri pia inajenga mioyo, ile tafsiri inahimiza na inaimarisha imani ndani yetu. Ondoa uoga, ondoa mashaka, uone ishara yako. Kwa wakati huu nitakuletea hili neno tena kwa ufunuo mwingine ili ufikie muujiza. Ondoa jiwe ili ufikie muujiza. Sikwambie ondoa oga au mashaka. Kwa hali ile ninakujia leo tuzungumze kwa hali ya kuondoa jiwe. Hili jiwe nitalifasiria kwa aina nyingine sababu yako mawe mengi. Lakini lipo jiwe liitwalo mwamba wa uzima, ambalo utakapoondoa hili jiwe la uzima lililokataliwa na waashi, ondoa jiwe lolote lile ambalo halijenge imani, ondoa jiwe lile ambalo halijenge maisha matakatifu, ili jiwe la uzima, ili jiwe la uhai, ili jiwe la uponyaji, ili jiwe la furaha, jiwe la amani, jiwe la mafanikio, jiwe la maendeleo, jiwe mwamba wa uzima lipate nafasi katika kanisa lako, katika moyo wako, katika biashara yako, katika miradi yako, katika jamaa lako, katika kila shughuli unayo, hata mawazo ambayo haujafikia. Weka, ondoa jiwe linalozuru, linalokataza jiwe la uzima kupata nafasi.
Amen. Hapo tutakuwa kabisa tukiingia kwa kina kuangalia habari na aina ya mawe inayozuia miujiza kufanyika. Na haya mawe hayabidi paje jirani, hapabidi pawe mchungaji wako ndiye aliondoe. Inabidi wewe mwenyewe ufanye jitihada ukaondoe lile jiwe. Amen. Hii inaweza kunihusu na wewe itakuhusu pia. Kama bado unaongozwa na Roho wa Mungu, for sure utaperceive mbele yako kujua kwamba yes, there is a stone that I needed to take away. Amen. Tusome. Ninasoma hicho kitabu katika Yesu Kristo, kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa 39. Jesus said, "Take away the stone." Martha, the dead man's sister, said to him, "Lord, by now there will be a stench. He has been dead for 4 days." Jesus said to her, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Je, kama haukumbuke nilikuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Je, mpendwa, haujue kwamba ukiondoa lile jiwe kuna kitu kitafanyika maishani mwako? Je, haujue kwamba lile jiwe ndilo linakuzuia wewe kufikia kile Mungu anataka kifanyike kwako? Je, haujue kwamba ukiondoa lile jiwe utarithi mbingu? Hautaingia katika uzima wa milele wakati bado jiwe lipo mbele yako. Na hili jiwe ni jiwe kipingamizi, ni jiwe kizuio, ni jiwe mlango wa kutu unaozuia wewe utukufu wa Mungu isidhihirike ndani yako. Tunaendelea katika Yesu Kristo. So they took away the stone, and Jesus raised his eyes and said, "Father, I thank you for hearing me. I know that you always hear me, but because of the crowd here, I have said this, that they may believe that you sent me. Amen." Ninasoma hii ya kufuata ya 44. I know that you always hear me, but because of the crowd, I hear no, because of the crowd here, I have said this, that they may believe that you have sent me. Amen. Huu umati yawezekana ni umati wa kuzubalisha, yawezekana ni umati wa mvumo, yawezekana ni umati wa ujinga, umati wa tamaa, lakini isikuzuie wewe, kwa sababu habari za imani ni mambo au ni jambo la kibinafsi, mtu na wajiwe. Na sitaingia kwa kina habari hizi za Yesu Kristo na Lazaro, lakini napenda nikwambie kwamba Yesu alipata ujumbe kwamba Lazaro rafiki yake ni mgonjwa, na Yesu alifika pale kisha siku 4 Lazaro amekufa. Na Yesu walipofika walimpokea kwa furaha. Martha alienda akampokea. Yesu alifika akauliza, Maria iko wapi? Wakamleta na Maria, wote wako wanatumia maneno yale yale, kauli moja moja ile tu, Bwana, ungekuwa hapa rafiki yako hangekufa. Amen. Na Yesu akawaambia, alikuwa amewaambia kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Na akamwambia Martha, alipomwambia kwamba anaanza kunuka, Yesu akasikia, akajisikia kumwambia, wewe sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Nini inanizuia? Nini inakuzuia kufikia makusudi ya Mungu? Nini? Unaingia ndani ya kanisa nzuri lenye jina nzuri, unaomba sana kweli, unatoka katika familia lenye heshima, unatumika, una pesa, lakini lipo jiwe ambalo limekuwia miradi. Amen. Lipo jiwe ambalo limesimama mbele yako na litakutesa kama hauliondoe. Hilo ndilo jambo ninataka tuongee. Nilipofikiri kuhusu hili jambo niliona kweli wako watu warembo, wako watu wasomi, wako watu wenye nguvu na wenye akili, wako watu wenye hela zao, lakini hawaendelei, hawana amani ya roho kwa sababu tu lipo jiwe linalowasumbua. Haleluya. Habari za mawe ziko zingi, na haya mawe ikiwa wewe hauwezi kuyaangalia, utabakia unaonewa, unateswa na hautajua kinachokusumbua. Daudi aligundua habari za mawe wakati aliona kwamba taifa linateswa miaka na huyu kafiri asiyemcha Mungu, huyu Goliati, huyu shujaa huyu. Daudi alielewa kwamba siri tu moja ya kumwangusha adui imo katika mawe. Aliinama, alinyenyekea, alishuka, alikubali awe chini aogote mawe, lakini mle ndani alijua kwamba mna siri ya ushindi katika siri ya jiwe la ushindi. Akaogota mawe. Alipoogota mawe matano, kulitokea jiwe tu moja ambalo lilitoka jiwe la ushindi miongoni mwa mawe tano aliyoyachukua. Hili jiwe lilimupa ushindi. Hili jiwe lilileta sifa za Israeli. Hili jiwe lilimuinua Daudi. Na wewe ninakutakia uondoe mawe isiyosaidia, uondoe mawe ya laana, uondoe mawe ya familia, uondoe mawe ya ujinga, uondoe mawe ya mizozo na watu, uondoe mawe ya chuki, uondoe mawe ya kutetana, uondoe mawe ya hasira ya karibu, uondoe mawe ya kanda na kinyongo moyoni. Ondoa mawe ya machafuko, ondoa. Yawezekana moyoni mwako mumekaa jiwe, na lile jiwe linakukosesha furaha ingawaji una pesa. Una pesa, unaenda kazini na ukiangalia benki na vimba, lakini kwa kuwa moyo unakaliwa na jiwe, una furaha na usingizi umekukimbia, sababu usingizi haichangamane na stress, unakutoka. Kwa kuwa bado kuna jiwe limekujia. Una ndoa nzuri, lakini ile ndoa imekaliwa na jiwe kiasi hauna furaha ya ile ndoa. Ondoa jiwe. Yesu alipofika akasema neno, akawaambia, ondoweni jiwe. Ondoweni jiwe pasipo kujali urefu wa siku. Ondoweni jiwe pasipo kujali harufu. Ondoa jiwe pasipo kujali ugumu wa tatizo lako. Ondoa jiwe pasipo kujali kudharaulika. Kubali udharaulike, lakini uondoe jiwe, maana ukiondoa lile jiwe kitakachofuata ni utukufu. Amen. Yesu hakujali yale yote au umati, na alisema kwamba ninasema haya yote ili umati huu ukujue kuwa wewe ndiwe Mungu wa kweli, ili watu wajue kwamba wewe ndiwe ulinituma. Itajulikanaje kwamba unaamini usipoondoa jiwe? Itajulikanaje kwamba una haja ya Mungu lakini unaacha jiwe? Mbona hili jiwe litakusumbua? Mbona hili jiwe linakufungia njia kuendelea mbele? Mbona hili jiwe litaambukia na watoto wako ingawaje wewe unafikiri kwamba ulishakafika? Habari za jiwe zinasumbua watu wengi. Nataka leo tuongee habari ya jiwe. Hili jiwe ni kizingiti. Hili jiwe ni kizuio, ni ukuta. Hili jiwe inawezekana inaweza kuwa ni neno walikuambiako ukiwa mtoto mdogo, na kama haujalitambua mpendwa, Hakuna kitakachoendelea katika maisha yako. Hili jiwe ni la kifungo kinachokutesa. Una kifungo cha kutokurizika, una kifungo cha ugomvi, una kifungo cha dharau, una kifungo cha ukali. Una jiwe hili, na hili jiwe kama hautakaa chini ujiulize, ni kweli huyu mtumishi yawezekana katumwa na Mungu kuniambia niondoe lile jiwe, sababu miradi yangu haitasonga mbele wakati bado ninamuwekea huyu mtu hiki kitu, wakati bado ninajivuna, ninajiinua kwamba mimi ni mkubwa, siwezi kushuka niongee na huyu. Mimi ndio nilianza kazi, nilianza huduma mbele yake, mimi siwezi mtafuta ili tuongee. Mpendwa, na kujia tena kwa imani, ondoa jiwe. Hili jiwe halitaondolewa na mchungaji wako, yawezekana halijua hata. Hili jiwe yawezekana haiko mume wako ndio ataliondoa, ni wewe mwenyewe utoe siri. Hili jiwe yawezekana sio mke wako ndiye ataliondoa, yawezekana ni wewe mwenyewe. Uwe wazi, usaidiwe. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Afichaye dhambi zake hatasamehewa. Huwa wazee wa asili wanasema anayeficha anaozesha. Ukificha dhambi unaficha sigara yenye moto ndani ya joho, itakuunguza kwa wakati ujao. Ondoa jiwe. Amen. Unaposikiliza kwa kina habari za kuondoa jiwe, ikihitajika upite kwa kipindi cha ufungulifu, ifanye ili usaidie maisha yako ya kesho. Unatembeza gari nzuri, lakini mle ndani kwa kile kitu unakalia, kile pale unakoketi pana jiwe, na lile jiwe sio jiwe mwamba wa uzima, ni jiwe la matatizo. Unaishi mnyumba yawezekana ya bilioni au milioni au hafu milioni, lakini mule ndani ya ile nyumba muna jiwe, na Yesu yeye ameiona kwamba hakuna kitakachofanyika kama lile jiwe halijaondolewa. Amen. Nchi yenu haiendelee kwa nini? Mko wasomi na wenye akili. Yawezekana nchi yenu ina jiwe linaloitesa. Ndiyo. Kwa nini nchi yenu haiendelei? Kwa nini vizazi hadi vizazi watoto wanazaliwa wakiwa katika hatari, katika mizozo, katika vita? Kwa nini wale watoto wanakomaa, wanaoa, nchi ikiwa inaketiwa na jiwe au inaketia jiwe ambalo sio jiwe la amani ya mbinguni? Kwa nini? Lipo jiwe, na kama watumishi wa Mungu, kama wanaoitwa kwa jina la Mungu, hawakubali kutembea kufuatana na kitabu cha Wagalatia 5:24, wasulubishe mwili, wasahau tumbo zao, wasahau heshima, waache kutumia mizimu na madawa, namba ya kuzimu katika Injili. Mungu atawatesa siku za kutosha mpaka mtakapojitambua kwamba lipo jiwe ambalo linazuia ishara yenu kufika. Usishangae kuona Mungu anaweza kutumia hata mbu kumpiga mtu. Ndiyo. Usishangae kuona mbu anakimbiza tembo. Usishangae kuona mbu anakimbiza au nzi au sijue kipepeo kinakimbiza simba. Usishangae, yawezekana Mungu anaweza kutumia kitu kilicho kidogo. Ukiingiza tu maasi, Mungu anapitia njia yoyote ile kwa kuadhibu, aoneshe kwamba yeye ni mwalimu mkuu hata juu ya wajinga wasiosikia. Yesu atusaidie. Yesu alipofika, alifika wakamuonesha penyewe wamemtia, lakini wameweka jiwe mbele. Mila ya Wayahudi ilikuwa wanapozika mtu walikuwa wakizika katika shimo linaloingia hivi.
Kwa mbele, na wanaweka na jiwe kuu na wanalifunga. Na wewe yawezekana lipo jiwe lililowekwa na ndugu zako. Yawezekana baba aliyekuchukua ndani yake, maana uzima inatoka ndani ya baba. Niliwahi kufundisha habari za vifungo na habari za madhabahu. Madhabahu inaanza kwanza na baba, mbele iende na mama. Na ndiyo maana laana ya baba ni gumu sana hata kwa familia yake yote na kuteremuka, sababu uzima, mbegu ya uzima, pumzi, uhai imo kwanza ndani ya mwanaume. Na huyu anaweza kufunga na kizazi na kizazi. Yawezekana uliwekewa lile jiwe hata na haujazaliwa. Funguka, waambie Yesu, niondolee jiwe. Na kuko jiwe lenye Yesu hawezi kuondolea. Hapa Yesu hakukosa uwezo yeye mwenyewe kusema okay, nina amuru jiwe liondolewe. Hapa ndio pana changamoto. Yesu hakukosa uwezo wa kuita Lazaro na aje wakati jiwe lipo. Hapana. Lakini Yesu aliwaambia mfanye yenu sehemu na mimi nitafanya yangu sehemu. Unataka ishara ifanyike katika maisha yako, wewe una kazi ya kufanya na Kristo ana kazi ya kufanya kwa ajili yako. Wewe ni tofauti na mbuzi ambayo iliwekwa kamba, inabidi paje tena mtu atakayeiondolea ile kamba au ile nira iliyowekwa kifuani au shingoni. Amen. Wewe ni mtu, njo hatari iliyoko. Wewe ni mtu, una pumzi, una akili. Ile pumzi ndiyo pumzi ya Mungu ikupayo akili. Sasa Yesu yaliona kwamba nyinyi njo mliweka lile jiwe lenu pale, na inawabidi na nyinyi mushiriki kwa ishara na muujiza utakaofanyika hapa leo. Unateswa baba, unateswa mama. Yesu anataka kukusaidia, lakini anapenda ufanye kwanza wewe the first step of taking away the stone before Jesus can operate a miracle in your life. Wewe utaomba sana, utaomba na kwa lugha na utafunga sana, lakini Yesu anataka wewe ufanye hatua yako ya kwanza, uondoe jiwe. Kisha sauti yake itakuwa na nafasi, itafanya kazi ndani yako. Lakini as long as lile jiwe wewe haujaliondoa, Yesu atawaangalia mkiomboleza, na harufu itawasumbua, harufu itawatesa. Yesu anataka nyinyi mfanye yenu kazi, naye inayofuata ndiyo yake. Kazi yenye Yesu anakupa ni nini? Wewe ondoe kwanza tu jiwe. Yawezekana kuondoa lile jiwe, ndio maana nikwambia sasa, kwambia kama ni mashaka au ni yoga. Yawezekana ni kutubu, kukiri, ni kuonesha tatizo, ni kutambua kwamba yawezekana hiki ni kifungo chenu. Wewe ukikataa unasema hapana, hii ilifikiaka baba yangu, ilifikiaka mama yangu, mimi hapana, sitayapitia. Kwa nini hiki kifungo kitutese sote mfamilia yetu? Wewe ukitambua tu utaondoa jiwe na utaona mkono wa Mungu na sauti ya Yesu itafanya kazi ndani yako. Yesu angesema Lazaro njoo, na angekuja pasipo kuondoa jiwe. Lakini alitaka wao nao washiriki, kwa kuwa ni wao waliweka jiwe lao, ni wao walilifunga, ni wao walimfunga. Yesu akawaambia ondoweni jiwe, ondoweni jiwe na muamini, ili utukufu wa Mungu ikadhihirike.
Ondoweni jiwe, niongeze na mubadilike. Tubuni na mubadilike, maana toba ni kugeuka, ni kubadilika kabisa. Ondoweni jiwe. Yesu anawapa muda. Wale walioweka jiwe wakajikokota, ilikuwa nzito, mtu mmoja hangeiondoa. Kifungo chako ni kizito, yawezekana kinaanza vizazi na vizazi 1000. Yawezekana uko mkizazi labda cha 100 na ile kifungo kinawatesa sana, ni kigumu, inabidi uchukue muda uombe, hata kufunga funga. Kuna aina nyingine ya mapepo isiyotoka pasipo kufunga na kuomba. Amen. Walikokota jiwe, walizungusha, wakatoa jiwe. Yesu akaona mule ndani. Zambi maishani mwako zinazuia muujiza. Zambi ndani yako zinazuia ishara, zinazuia jicho la Mungu kupenya moyo wako, zinazuia sauti ya Mungu kuingia ndani. Unaposikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu, na ukumbuke kwamba ili jiwe lilikuwa kizuio, sababu lilikuwa na makusudi mabaya, maana ilikuwa ni mila na desturi zao. Amen. Hey, watu wanaheshimu mila sana. O, mila yetu wakati wa kuoa, sio kila mila ndiyo mizuri. Kama ni mila ya kulinda values, uvalere zenu, haya, keep it up. Kama ni mila za mizimu, mzipinge. Unasema hapana, sisi hatufungwe tena na hiki, hiki kilikuwa cha mababu, sisi hapana, hatumo. Ondoa jiwe. Wakaondoa jiwe, jicho la Bwana likaona ndani. Mkono wa Mungu si fupi kwa kubariki, lakini dhambi zinazuia. Yesu akamuona Lazaro ndiye ule. Yesu anakuona wakati utaondoa jiwe. Kama unataka na we mbingu zikuone, ondoa kwanza jiwe. Ondoa jiwe. Ondoa ile hasira uko nayo mpendwa. Uko na hasira inapita. Hasira ile inakuzidi, inakuzidi. Na hasira ukumbuke haitimize mapenzi ya Mungu. Trop colérique. Una hasira sana. Ondoa ile hasira, Yesu aone ndani yako. Nini namzuia? Ile jiwe. Mlitowe. Alipoona ndani ni kwamba hakuna kinachozuia. Ile vifungo ile haitazuia sauti ya Kristo. Anafungwa, Lazaro anafungwa. Lazaro anafunikwa hata kitambaa cheupe, kitambaa usoni, na tukiangalia hata kisi wanafunga maiti ndani ya mochwari, mu morgue. Mochwari wanafunga maiti yote, wanailigatire, wanailigote. Wewe ujiuliza wanaifungaka juu isivimbe au wanaifungaka juu isifufuke? Ni kwamba ipo mila haisaidie. Lakini hatua Yesu anataka tu ni moja, jiwe liondolewe. Hasira, manunguniko itoke. Ukali uipunguze na uiondoe yote. Haina nafasi moyoni, maana ile ukali tu itakubomolea au itakubomoa wewe mwenyewe. Amen. Yesu anawaambia ondoa. Walipoondoa, anaona. Yesu anaona mioyo zinazomtafuta. Haja hii ilionyesha kwamba hawa watu walikuwa na haja ya Kristo awasaidie. Maana walitii, ingawaje siku 4, ingawaje harufu, ingawaje kuoza, ingawaje kuvimba tumbo. Yesu anasema tu, muondoe jiwe nione kile kilichomo ndani. Siri, dhambi za siri zifunguliwe kwa jina la Yesu. Akaona ndani. Hapo sauti itafanya kazi. Yesu akaita Sitaongea habari kuhusu Lazaro, njoo. Tumeongelea ile. Leo ninaongelea habari za jiwe, na hili jiwe ni laana, ni kifungo, ni hasira, ni chuki. Watu wengine wa professional kuchuki. Akikuchukia, hehe, hasamehe. Anakuambia tutaonana ile siku. Wapi? Saa moja utakufa ganzi usipotubu, usiposamehe, usipoachilia, usipotupa, unajifunga mwenyewe. Basi Yesu alipoona wanaondoa, wamefanya yao kazi, naye akafanya kazi kwa uwezo wa neno. Yesu hakuingia ndani. Yesu kaita mfu wa siku 4 akasikia. Mifupa mikavu ilisikia sauti ya nabii. Harufu haizuie Kristo. Ya maana tu ni hatua ya kumtafuta, naye atakusaidia. Haja yako inaonesha kwanza kutii kwako. Kutii kwako kunaonesha haja uliyo nayo moyoni. Wakaondoa jiwe. Na wewe ondoa jiwe lile la hasira, ondoa jiwe la chuki, ondoa jiwe la kutokuridhika, ondoa jiwe la mafundisho mageni. Watu wanateswa na sect na doktrine zenye ziko sataniki. Watu wanasumbuliwa na jiwe la tamaa. Watu wanasumbuliwa na vitu vingi, hasira, kisasi, maana yake mpaka alipize. Watu wanasumbuliwa na jiwe la ulevi, na wengine wanaanza kuficha kunywa tukujue, mtakatifu ajitakase na mchafu azidi kujichafua. Ni neno la uzima. Amen. Ondoweni jiwe. Kama haujaondoa lile jiwe la tamaa ya pesa, jiwe la uchoyo, ulibarikiwa ili ubariki wengine. Mungu kamubariki Ibrahimu kwa jina la chemichemi ya baraka. Source of blessings. God blessed you to be a source of blessings, but you are too selfish. Hawezi saidia mwenye haumjui. Hawezi saidia mwenye hamkutoka tumbo moja naye. Hawezi saidia mtu ambaye sio rafiki yako. Unawasaidia na wale tu nao wasaidia wengine. Mungu akusaidie uwe na moyo wa huruma. Heri wenye moyo wa huruma, maana watahurumiwa. Watahurumiwa. Dini yako haitakusaidia kama hauna dini la upendo. Amena. Naenda kumalizia kwa kukuambia nini? Wewe fanya yako sehemu na hatua, na Yesu naye atafanya kinachobaki. Hatua yako ya kufanya ni wewe kumhitaji, ni wewe kutii, ni wewe kubadilika, ni wewe kujitambua, ni wewe kuachilia, ni wewe kusema ninasamehe, ni wewe kuacha kisasi, ni wewe kuamua kuacha, na kisha pale mabadiliko mengine yanafanywa na Yesu Kristo mwenyewe. Maana ameona kwamba mmeonyesha haja ya kuondoa jiwe, naye ameingia. Neno lake litakuwa sana uwezo. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza na wa pili wametuambia habari za neno hili lilikuja kwao, halikukuwa na mamlaka, halikukuta mamlaka, halikukuwa na kinachosababisha nini? What is an obstacle? Quel obstacle, bien-aimé? Quelle barrière est là? What is the barrier? What is the obstacle that is preventing you from your blessing? What can block you? Nini? Bondage gani? Kifungo gani unacho kinakuzuia? Hili neno, hii sauti ya Yesu alilalamikia Lazaro, maana walikuwa tayari mioyoni, alikuwa tayari wamemwandalia ndugu zake, dada zake, watu wa Betania walionyesha kwamba acha tuone, maana ametuambia tumwamini yeye.
Tumwamini yeye, tuamini Mungu naye tumwamini. Tuamini Mungu naye tumwamini, maana yeye ndiye Mungu na kupitia yeye tunamjua Mungu wa kweli, na ndani yake mna utele wa Mungu. Kitabu cha Yohana 14:1. Tumwamini Mungu naye tumwamini. Wakaamini. Niko naongelea habari za kitabu cha Waebrania. Waebrania wamesema ili neno, yani sauti ya Yesu kwa wenye imani inatenda kazi, kwa wenye imani inaleta miujiza, kwa wenye imani inafufua wafu, kwa wenye imani inaponya magonjwa, kwa wenye imani kuna kitu kinafanyika. Neno la Mungu linasema hivi, nasema therefore let us be on our guard while the remaining that yes while the rest remains, that one of you seem to have failed. For in fact we have received the good news just as they did. Na mstari wa pili ule, kwa kweli tulisikia, nao walisikia neno la uzima, injili kama tunayoisikia, lakini but hiyo hiyo ya pili hiyo tunasema but the word that they heard did not profit them, for they were not united in faith with those who listened. Amen. Waliosikia hawakukuwa na imani. Hakuna mabadiliko, maana hakuna imani. Maana hao watu walijitolea kweli kweli, wakati imani ni kutii. Imani ni matendo, imani siyo maneno. Imani ni msimamo. Amen. Hii neno kwao haina kazi, lakini kwa wanaosikia, wanaobadilika, walio na imani. Lazaro njoo. Alikuja, Biblia inasema alikuja, alikuja anafungwa. Jesus ordered, allowed or commanded to untie him and let him go. Untie Lazarus and let him go. Why they need to untie him? Because he was tied. Alikuwa amefungwa, alikuwa iko bound. Mumufungue, untie him and let him go. In the mighty name of Jesus, let your life be untied and let go. Wacha maisha yako iendelee mbele. What means to untie is to release, to free, kuachilia. Na uwe kufungue kwa jina la Yesu, uwe huru. Jiwe likiwa uliliondoa wewe kwanza. Kwa jina la Yesu aliyekufunga, aachilie maisha yako. Lile jiwe lisizuie baraka zako kuondoa jiwe. Yesu Kristo aliamuru waondoe jiwe, lakini yeye kwa kaburi lake ilikuwa automatic. Kwa kaburi la Lazaro alisema watu waondoe jiwe, lakini kwa kaburi ya Yesu, kitabu cha Mathayo 28:2, tena kitabu cha Yohana 20:1, hawa wamama watatu, Maria Magdala, huyu Maria mama wa Yesu, na huyu Maria mama mwingine. Hao no, Maria Magdala, Maria mama wa Yesu na huyu Maria mama huyu ambaye anaitwa Salome. Hawa mama watatu, ukisoma kitabu cha Marko sura yake ya 16:3, Biblia inasema kwamba walikuwa wakijiuliza hili jiwe ni nani atakayetuondolea nalo. Walifikiri, walizani kwamba jinsi ilivyokuwa wakati wa Lazaro na ndivyo itakavyokuwa wakati wa Yesu Masia. Yesu ni mwamba wa uzima ambaye hawezi uliwa na miamba za vikwazo, hawezi uliwa na miamba za magonjwa, hawezi uliwa na mambo za dhambi, hawezi uliwa na miamba za laana, hawezi uliwa na mambo za vifungo vya jamaa. Walifika hawa mama watatu, walikuta malaika mwenye kuangaza kama umeme amekaa juu ya jiwe. Nami kwa jina la Yesu na kuombea kilichokuzuia kikuachilie na ukae juu ya lile jiwe. Ulitawale, tawala hasira, Tawala chuki, tawala manunguniko, tawala, tawala, tawala kanda na nongo, tawala tamaa, tawala ugomvi, tawala wivu, tawala, tawala, tawala chuki, chochote kile kwa jina la Yesu kikutoke, maana mwamba amefufuka. Hakuna tena eti oh watuondolee. Wewe ufanye sasa hatua. Yesu Kristo kajiondolea jiwe waliloliweka, na wewe ondoa lako. Maana Yesu anakaa ndani yako, una tumaini la utukufu, una mamlaka ya kunena, ya kuamuru mapepo na ya kuacha kwa jina la Yesu. Na mimi kinachosumbua maisha yangu leo na kiamuru toka, na kitombokea toka kwa jina la Yesu. Laana toka, niko huru katika Yesu. Yesu, wale wamama walikuwa wakijiuliza, ni nani sisi atakayetuondolea jiwe? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Wanaendelea wako na jioji, leo nani atatuondolea? Tunaenda kumpaka Yesu mafuta, lakini mbona jamani, pale waliwekaka jiwe kubwa, lile jiwe halitazuia Yesu. Yesu ameliondoa. Na wewe ukimpokea Yesu tu una ujasiri na wewe kuondoa jiwe kwa jina lake lenye uwezo. Hakuna malimuondolea tena. Hatuna haja mababu watuondolee. Hatuna wenyewe tuambie waondoe. Yesu anakuambia wewe mwenyewe ujitwike msalaba wako umfuate, na wewe utakuwa huru. Amen. Nasema kitabu cha Marko 16:3. Marko 16 mstari wa 3, nitamalizia pale. Neno la Mungu linasema ifuatavyo katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: they were saying to one another, who will roll back the stone for us from the entrance to the tomb? Who will roll back for us the stone, the rock, which is in the entrance of the tomb? Nani atatuvingitia lile jiwe? Wamekuta limeviringitwa tayari kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Mungu. Kinachokusumbua nina kitowe uwe huru. Walifika umekuta, ukisoma Mathayo 28:2, walikuta malaika amekaa juu ya jiwe. Akauliza, mnamtafuta nani? Yule naye mtafuta hayuko hapa, ameenda Galilaya, ni huko mtamtafuta, ni huko mtampata. Jiwe la wanadamu, Yesu amekaa juu. Yesu ameliponda. Jiwe la magonjwa, Yesu ameliponda. Jiwe la kifo cha ghafla, jiwe la kifo cha kabla ya wakati, Yesu ameliponda. Miamba za mauti, Yesu ameponda. Miamba za laana, Yesu ameponda. Miamba za wanaonitakia kibaya, Yesu ameponda. Amekaa juu. Nimekuwa mtawala, mimi ni mshindi zaidi ya mshindi katika Kristo aliye ndani yangu. Walikuta amekaa juu ya jiwe. Malaika amekaa, mwenye sura yenye kuangaa, kumeremeta kama umeme. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, uwe na mamlaka ya kuondoa jiwe tu lililokuzuia kufikia kile Mungu anataka. Jiwe la Yesu hakuna mwenye aliliondoa. Hawa Maria, hawa mama watatu, Maria Magdala, Maria mama wa Yesu na huyu mama Salome, walikuta jiwe tayari limeondolewa. La Lazaro Yesu alisema watu waliondoe. La Yesu utukufu wa mbinguni uliliondoa kwa tetemeko, kwa tetemeko kubwa, utukufu wa mbingu ikalitikisa. Na mimi ninatikisa magonjwa, na mimi natikisa vifungo vyako, na mimi natikisa mauti, na mimi natikisa tamaa, nimetikisa moyo mgumu wa kisasi. Kwa jina la Yesu kuachilie na ukae juu yake utawale. Kilichokutesa miaka leo ukitawale kwa jina la Yesu. Amen. Mungu unakushukuru Baba. Tunaamini wewe ni Mungu wetu katika yote. Bariki kila aliyesikia na atakayesikia baadaye. Tusaidie tuondoe jiwe, tufanye yetu sehemu inayofuata ni yako. Kwa jina la Yesu ijulikane ya kwamba Mungu wewe ni Mungu uliyelenga kuzungumza na mtu fulani, kufanya yake hatua, aone jiwe gani la familia linalomtesa naye awe huru. Maana habari za kufanana fanana hizi ni vifungo Kwa nini tuwe kama Mungu wangu? Inabidi tuwe kama Yesu, maana tumezaliwa na Mungu na inabidi sisi tuwe wana wa Mungu wanaotawala dunia, wanaotawala magumu yote na wanaofanana wana wa Mungu, wanaotawala juu ya nguvu zote za kuzimu. Natangaza upendo wa Mungu kwa wote wanaosikia. Kila mtu afunguliwe, umwondolee jiwe, nimpe mamlaka ya kulitawala kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na abariki neno lake. Amen. Ubarikiwe daima.